Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. It's another day, karibu sana kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, kwenye Facebook kama @jrmtitatv. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa habari zao. Tunafahamu Young Africans ndio habari ya town sasa hivi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ndio wameingia fainali. Tukisema kwenye michuano ya CAF, klabu ambayo imebaki mpaka sasa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ni Young Africans, ambapo imebaki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na tayari fainali imechezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Historia imeandikwa, mashabiki wa soka zaidi ya 60,000 walishuhudia fainali hiyo, fainali ambayo ilibeba msisimko mkubwa sana. Hali ya hewa haikuwa rafiki sana kwa kuchezwa mpira, lakini ulimalizika dakika 90 na Young Africans kukubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya USM Alger ambao wanatokea kule nchini Algeria. Sasa mchezo wa kwanza umeisha, mchezo ambao umetengeneza ugumu kidogo kwa Young Africans, mabao 2-1 kuruhusu nyumbani. Sasa wana kazi ya kufanya kule ugenini Algeria kuweza kupata ushindi huu na kutetea ubingwa huo, au kusema kulitaka taji hilo. Bado nafasi ni kuweza kushinda mabao 2-0 na kuendelea. Sasa mchezo huo tunajua wikendi hii unaenda kupigwa pale nchini Algeria, na Young Africans tayari wamesafiri kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania. Wamefika pale viongozi wa mpira wa miguu kutoka Tanzania, wadau wa soka na timu kiujumla, kikosi chote cha Young Africans kikiwa kimeshawasili pale nchini Algeria. Yanga ina dakika 90 za kuchukua au kuutema ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika wakati itapokuwa na shughuli pevu katika mchezo wa marudiano wa fainali dhidi ya USM Alger au Usma utakaopigwa Jumamosi hii nchini Algeria. Katika mchezo huo utakaopigwa Stade du 5 Juillet, Yanga inahitaji ushindi wa kuanzia bao 2-0 ili kuchukua taji hilo baada ya mchezo wa kwanza uliopigwa jijini Dar es Salaam kukubali kichapo cha 2-1. Wakati mchezo huo ukisubiriwa kwa hamu, tayari shirikisho la soka CAF, yani shirikisho la soka Afrika, limemteua mwamuzi Dahane Beida kutoka nchini Mauritania kusimamia kati ya pambano hilo la kusisimua, huku ikiwa na rekodi kadhaa au huku akiwa na rekodi kadhaa kwenye mapambano ambayo huwa anachezesha au michezo ambayo anachezesha mwamuzi huyo. Rekodi zinaonyesha mwamuzi huyo amechezesha michezo 11 ya kimataifa, na kati ya hiyo timu za nyumbani zimeshinda 6, sare 3 na za ugenini zikishinda 2, huku akitoa kadi za njano 43 na nyekundu 1. Hizo ndo rekodi za mwamuzi huyo. Timu zilizoshinda ugenini ni MC Alger ya Algeria iliyoifunga Teungueth ya Senegal bao 1-0 kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na San Pedro iliyoshinda pia 1-0 na Jaraaf ya Senegal katika kombe la shirikisho Afrika. Lakini kama utakumbuka, licha ya Yanga kukutana na USM Alger kwenye fainali, ila zina kumbukumbu ya kukutana kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika. Mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Algeria ilikuwa ni Mei 6 mwaka 2018. Yanga ilikubali kichapo ugenini cha mabao 4-0. Mchezo wa marudiano uliopigwa jijini Dar es Salaam Agosti 19 mwaka huo huo, Yanga ililipa kisasi kwa mabao 2-1 yaliyofungwa na nyota wake wa zamani Deus Kaseke na Makambo, mzee wa kuyajaza au mzee wa kuwajaza. Msimu huo Alger ilimaliza ikiwa kinara kundi D baada ya michezo 6, point 11 nyuma ya Rayon Sports kutoka Rwanda ambayo ilimaliza ya pili baada ya kujinyakulia jumla ya pointi 9. Gor Mahia ya Kenya ilimaliza ya tatu ikiwa na pointi 4 huku Yanga kiburuza mkia baada ya kusanya pointi 4. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kuna historia ambayo ilishai kuandikwa kwenye au rekodi ambazo zilishai kutengenezwa kati ya Yanga na USM Alger au Usma. Yanga wanarudi kwenye uwanja wa nyumbani wa USM Alger. Tunakumbuka 2018 walichapwa bao 4-0 au walipoteza mchezo kwa bao 4-0 kwenye hatua ya makundi. Je, Yanga hii ambayo tunaiona sasa hivi ambayo ina uwekezaji mkubwa, wachezaji ambao wenye viwango vya hali ya juu Wakina Djigui Diarra, tukimwangalia Fiston Kalala Mayele, wakina Yannick Bangala na wengine kibao ambao kwenye kikosi cha Yanga, unadhani wataweza kupoteza kwa idadi ya mabao ambayo walifungwa mwaka 2018 na Waarabu hawa kutokea pale nchini Algeria? Unaona utakuwa ni mchezo aina gani? Maoni yako niachie hapo chini, itakuwa ni vizuri sana kama uta comment maoni yako, nitayasoma live baadaye. Lakini pia pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, Twitter kama @JRMtitaTV, pia itakuwa ni vizuri sana. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Pia ina walimu ambao wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwenye Instagram @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora ili uweze kupata elimu bora, na tunapokuambia shule bora basi ni Sullivan Provost Schools. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga. Wanapatikana Mnazi Mmoja pale mtaa Lumumba na Mchikichi. Unapofika pale KD Car Accessories, fahamu utapata accessories zote za magari, tukianzia wanashonea na kuuza seat cover, wana carpet za magari, wana cover za kufunikia magari, wana spray za magari pale zinapatikana, na pia wanauza Android radio size zote, mziki wa magari pia unapatikana pale KD Car Accessories. Wafuate kupitia ukurasa wa Instagram na kote kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja ambalo ni k.d_car_accessories. Inakuwa vyema sana. Kutoka hapa makao makuu ya J&R Mtita TV sina la ziada. Naitwa Babu Ali. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?